Mama Samia ndani ya mwezi huu mmoja. Nani kama Mama Samia? Nani? Mama Samia hoye! Anasikiliza, ameleta 40 million once. Sasa mimi namshukuru Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Nyie mpo hapa, si ndivyo? Mkaliseme kwa sauti kubwa. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nyinyi mpo hapa na nyinyi mkawaambia wazazi kwa nguvu. Ametutengea milioni 60, ametuletea ngapi za mwanzo? Milioni 40. Sisi tumebadilisha siasa. Siasa yetu sisi ni ya vitendo. Kwa hiyo na ndio maana tunafanya siasa ya maendeleo, na hii iwe message kwa Tanzania nzima. Sisi mwenyekiti wetu wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuelekeza nchi nzima, sisi tuijenge Tanzania yetu, tuijenge. Mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maelekezo. Kazi yetu kubwa sisi ni kuijenga Tanzania, na namna kuijenga Tanzania ni kuwafikia wananchi. Hapa kuna watoto wetu ambao ni Watanzania ambao ndio tunapigania taifa lao kwa ajili ya kesho yao. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba leo tumekabidhi hayo tofali 5,000 na tumemsisitiza mwalimu kwamba Dr. Samia ametoa hapa milioni 60 kwa kupitia halmashauri ya Mbeya DC, na nipongeze mwenyekiti wa halmashauri ya Mbeya DC, mwenyekiti, kwamba sasa wewe na wenzako mkatangaze mazuri haya kwa wananchi. Tutakapofanya ziara ya kwenye mashina, agenda ya kwanza ni kazi zilizofanyika za Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzia ngazi ya shina mpaka ngazi ya wilaya, ukaziseme bila uoga na maelekezo. Viongozi wa matawi mpo hapa, msiruhusu mtu yoyote anapotosha kazi nzuri zinazofanya na Dr. Samia, msiruhusu. Akisema asubuhi, jioni toka kasema kwamba alichosema ni uongo. Ni nini uongo? Ukiachwa ukisemwa sana, watu wanaamini ni ukweli, watu wanaamini. Na kazi ya siasa ni kutoa majibu. Walezi, sisi tumesema tunataka kufanya maendeleo, na maendeleo haya yote yatahitaji kitu kinaitwa amani na mshikamano. Amani
ya wananchi wote wa kata ya Iwindi na wazazi wa watoto wanaosoma hapa, nichukue nafasi hii kukushukuru sana sana sana. Ulifanya mambo mengi, Mungu akubariki sana. Na mimi naamini bweni hili litaisha.
Kwa mapokezi haya ya ujenzi wa bweni ama mabweni kwa ujumla, mimi nimepokea vizuri na yanaashiria kwamba katika kata yetu, katika vijiji vyetu, watoto wetu watanufaika sana kupitia mabweni haya.
Elimu oye! Kwanza kabla sijaanza, naomba wanafunzi wote tupige makofi. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunamshukuru mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji. Tulikuwa na adha ya maji hapa, tunaenda huko chini tunachota, tunateseka, lakini sasa tuna kisima cha maji safi na salama hapa. Tunaoga, tunafua bila adha yote, si ndio? Ndio. Makofi yake tafadhali. Pia tunaona jitihada zake anaendelea. Tulikuwa hatuna bweni hapo, si ndio? Sasa hizi tunaona mama yetu ameanza kutujengea bweni letu hapo. Hivyo kwa niaba ya wanafunzi wenzangu natoa shukrani zangu za dhati kwa mama yetu Samia. Pia tuendelee kumwombea kwa Mungu asikate tamaa, aendelee kutuona kwa jicho la tatu na kuturekebishia mambo mbalimbali ambayo tunapata changamoto mbalimbali hapa shuleni. Mpigie makofi mama yetu tafadhali. Asante sana.